Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni SADC ikabili uhalifu kimataifa Tanzania, habari katika ukurasa wa pili. Dira ya Taifa Tanzania iongozi wa usafirishaji Afrika, habari katika ukurasa wa pili. Askari polisi wawili mbaroni tuhuma za mauaji, habari katika ukurasa wa 8. Trilioni 1.4 zapaisha shughuli za maendeleo Geita, habari katika ukurasa wa 3. Madiwani viti maalum wafungua njia kura CCM yaja kidijitali kudhibiti taarifa za uzushi, Nchimbi aonya, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Zanzibar yaja na hifadhi ya petroli diesel, habari katika ukurasa wa 4. Watumishi wawili TRA wafa ajalini, diwani naye afa basi likigongana na bajaji, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mtoto afya kisimani nyumbani kwao, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili pia likiandika serikali kumlea mtoto mbunifu awe mhandisi. Habari picha inamuonesha waziri wa ujenzi Abdallah Ulega akimuonesha kitu mtoto Ridhiwan Asheri mwenye umri wa miaka 13 alipomtembeza mtoto huyo na familia yake kwenye daraja la Tanzanite mkoani Dar es Salaam juzi. Ridhiwani anataka kuwa mhandisi wa barabara na madaraja. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kumekucha uchaguzi CCM, sarakasi za udiwani, ni mwendo wa vilio na vicheko, matokeo yakiwekwa hadharani, wagombea walia rafu, sura mpya za chomoza, Kinondoni kwa moto, kura zikirudiwa upya, vigogo UWT waingiwa hofu, waonya makundi. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kutosamehe, kutosahau hatari kwa afya yako, habari katika ukurasa wa 5. Wimbo wanafunzi wa vyuo kujiua, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mei 15 mwaka 2025, mwanafunzi wa mwaka wa pili wa chuo cha afya sayansi shirikishi Kilimanjaro alikutwa amejinyonga. Juni 25 mwaka 2025, mwanafunzi wa mwaka wa 3 chuo kikuu cha Tumaini Dar es Salaam Emmanuel Kajura aliripotiwa kujiua. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Polisi wawili matatani, madai ya kuwa raia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Dodoma, mkazi wa kitongoji cha Mgomwa kata ya Matumbili jijini Dodoma, Frank Sanga mwenye umri wa miaka 32 ameuawa kwa kile kinachodaiwa kupigwa risasi na askari polisi waliokuwa doria. Sanga alikuwa akimsaidia ndugu yake aliyekamatwa na askari hao akidaiwa kukiuka sheria za usalama barabarani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 16. Gazeti hili limeandika wadau waibana INEC vibali kwa waangalizi uchaguzi vikitolewa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake 2. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika TMDA hakuna dawa ya kuongeza makalio, ni pamoja na matiti, yawataka wanawake wasikubali kudanganywa, huku aliyetumia abaki salama, yahimiza ushauri wa madaktari. Habari katika ukurasa wa 4. Udanganyifu wa mchafua Nchimbi CCM ya kerwa na uzushi ya jidhatiti. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi washikiliwa tuhuma za mauaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. UDOM yasitisha kozi 9 za elimu ya ualimu. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika INEC yazidi kuwapa maelekezo watendaji uchaguzi mkuu. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. RC mageuzi sekta ya madini, elimu ya chochea maendeleo. Habari katika ukurasa wa pili. Kongo M23 wasaini wakubaliana kusitisha vita. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mtoto wa miaka 8 adaiwa kujinyonga kwa kamba. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika udiwani CCM vigogo wafyekwa katika baadhi ya mikoa, makada na wapambe wakesha wakisubiri majina yao yatangazwe. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Lukui Simon ikisema mwisho wa uchaguzi huu ni mwanzo wa uchaguzi ujao. Ni waombee wana CCM wote tuungane na tuendelee kuwa wamoja katika kuendelea kuwapendekeza viongozi wanaotokana na chama chetu ili tukawape ridhaa ya kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka huu. Gazeti hili limeandika polisi mbaroni tuhuma za kuua raia kwa risasi. Habari katika ukurasa wa 3. Kiziwi alivyong'aa sayansi kidato cha 6 bila ya mtaalamu wa lugha ya alama. Habari katika ukurasa wa 11 na ukurasa wa 12. Wasiojulikana wafukua kaburi wakata kichwa. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika korti ya kataa rufaa waliotaka kupindua serikali. Habari katika ukurasa wa 7. Ripoti maalum BMH mapinduzi kikanda kikwazo wataalamu na maabara zinazohitajika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni siri nzito CCM, wakubwa waamua kusogeza mbele uteuzi kudhibiti rushwa. Namba za simu za wajumbe wote vikao zakabidhiwa TAKUKURU, wataka wawe na siku 4 tu kabla ya kura za maoni Agosti 2. Agizo miamala yote ya wajumbe mawakala kuchunguzwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hali shwari bahari kuu, mapambano dhidi ya uvuvi haramu yashirikisha taasisi za kimataifa. Vyombo vya usalama vya ndani vyasaidia kubaini meli zinazorandaranda hovyo. Jamhuri ilibaini kuwapo kwa chuki ya mataifa ya magharibi dhidi ya Wachina. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzia, mke wa mkurugenzi Jamhuri Manyerere afariki dunia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Alichokifanya Catherine Iran. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili pia limeandika kitengo cha uchunguzi TRA kimulikwe. Habari katika ukurasa wa 9. Rais Samia dira 2050 tutaitekeleza wenyewe. Habari katika ukurasa wa 14. Gazeti hili limeandika Polepole ni sikio la kufa. Habari katika ukurasa wa 7. Michezo, gazeti hili limeandika kuna watu wanapiga fedha za Mo. Ili ni swali. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano wa mawaziri SADC Tanzania yahimiza mshikamano amani. Balozi Shelukindo asema kanda inapaswa kuendelea kuimarisha hatua za kukabiliana na vitisho vya kiusalama vinavyoendelea. Atoa angalizo kuwa changamoto zisipoangaliwa kwa umakini hatari kwa utekelezaji wa dira ya maendeleo ya SADC 2050. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika INEC yatoa agizo kwa vyama vya siasa nchini. Habari katika ukurasa wa 20. Askari wawili washikiliwa tuhuma za kusababisha kifo. Habari katika ukurasa wa 6. Huwapa mwarobaini taarifa potofu CCM. Habari katika ukurasa wa 3.
Tunatambua mchango wa kambi za matibabu, Rais Mwinyi. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania ya paki dijitali, watu milioni 54.1 watumia internet. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Nalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele, uchaguzi ni wa haki. Balozi Mapuri asisitiza umuhimu wa kufuatwa kwa taratibu na hatua mbalimbali za kikatiba na kisheria ili kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unakuwa wa haki, amani na usalama. Asema mafunzo ni muhimu kuhakikisha watendaji wa uchaguzi wanakuwa na uelewa mzuri wa majukumu yao na kwamba watashirikiana ipasavyo katika kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa usalama na haki. Habari katika ukurasa wa 3. Mradi wa EACOP wanufaisha wazawa kupitia teknolojia kutoka kwa wataalamu wa nje. Habari katika ukurasa wa 4. Watano mbaroni kwa tuhuma za wizi wa samaki kwenye vizimba. Habari katika ukurasa wa 4. Ushirikiano wa Tanzania na Canada waipaisha sekta ya elimu nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Serikali yatoa bilioni 298 kugharamia matibabu ya kifua kikuu nchini. Mganga mkuu asema ni pamoja na ukimwi na malaria mwaka huu wa fedha 2025/2026. Pia imeongeza bilioni 159 kufidia mapungufu ya fedha ambazo zilitoka kwa nchi wa hisani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi asifia mchango wa kambi za matibabu. Habari katika ukurasa wa pili. Ushirikiano umeleta amani ukanda wa DRC, Dr. Shelukindo. Habari katika ukurasa wa 3. UWT Kaskazini Unguja wachagua madiwani viti maalum. Habari katika ukurasa wa 15. Waziri azitaka mamlaka kuzingatia sheria ya utoaji leseni za biashara. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Miss World yavutiwa na ZMBF inavyolinda wasichana. Habari katika ukurasa wa 8. Urusi yakubali mazungumzo na Ukraine. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika kumekucha, mrithi wa Zimbwe katua, Aucho naye atajwa kuma bado kidogo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika miezi 10 ya hasara kwa Fei Toto. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika kocha Yanga leta striker Chikola naye ni mwananchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mavambo alikuja kama upepo kisha. Habari katika ukurasa wa 15. Sila aipiga chenga Yanga. Habari katika ukurasa wa 12. Jaju aandaliwa nyumba gari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dili la Goikares sarakasi kibao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Kirafiki kesho Jumatano ni Arsenal na AC Milan saa 8:30 mchana Singapore National. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti ya Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Morocco aitolea macho Uganda, 20 warejesha fomu uchaguzi SRT, TOC kutembeza kifimbo cha ufalme. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Burkina Faso yaweka kambi Morocco kujiandaa na CHAN. Habari katika ukurasa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.